Kwenye video hii na share na wewe tabia 9 hasi za kuacha mwaka 2020 ili utimize malengo, ndoto na kufikia mafanikio na kuishi maisha bora. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahiri Gomelo. Lengo langu na lengo la channel hii ni kushare na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. Kwa hiyo kama ni mgeni hapa, then subscribe na bonyeza alama kengele ili usikose taarifa kila ninapo-upload video kama hii. Ikiwa imebaki siku chache tu kuingia mwaka 2020 na kuanza kuzitumia siku zingine 365 ambazo ukizitumia vizuri utaweza badilisha maisha yako na kufanikisha ndoto yako pamoja na malengo uliokuwa nayo. Kama ni mtu ambaye una malengo makubwa, una ndoto kubwa mwaka 2020 unahitaji kufanikisha, basi video hii inakuhusu. Angalia mpaka mwisho kwa sababu leo na share na wewe tabia 9 hasi ambazo utakiwa kuziacha mwaka 2020 ili uweze timiza malengo na ndoto ulikopo nazo. So let's jump into it. Tabia ya kwanza ya kuacha ni kufikiri hasi. Ni jambo la kawaida kufikiri hasi muda mwingine. Wote sisi ni binadamu, ni kawaida kufikiri hasi, ila usiruhusu fikra hasi kuharibu maisha yako. Jifunze kucontrol hiyo hali. Hii inanikumbusha by the time wakati naanzisha YouTube channel hii, then nafanya kazi kwa bidii na upload video daily, then nikajikuta napata impact ndogo sana kiasi cha kwamba ikanipelekea kuwa frustrated na waza jinsi gani naweza kuifanikisha hili, nini tatizo and all that kind of stuff. Then all over the suddenly inakuja ile fikra hasi ndani ya akili yangu kuwa labda hii sio kwa ajili yangu, labda ni bora niache, labda hii sikupangiwa kufanya kitu kama hiki, right? Lakini sikukubali hali hiyo iweze kunicontrol, then nikaamua kupandikiza fikra chanya na kujifunza control hali hiyo, then nikafanya kazi kwa bidii na kusonga mbele. Hivyo ndivyo ambavyo unavyotakiwa iwe. Les Brown anasema wengi wetu hatuishi kwenye ndoto zetu sababu tunaishi na uoga. Tunafikiri kuhusu kufanikisha malengo na kuishi maisha ya mafanikio, ila sasa wengi wamekuwa na fikra hasi na kuwa focus ya juu kama vipi sitofanikiwa. Acha mbali kabisa fikra hiyo, kwa sababu utapofikiri hasi unakutengenezea uoga ndani yako, na utapokuwa na uoga hautochukua hatua juu ya malengo na ndoto ulizopo nazo kuliko kuwaza kupiga hatua ya kusonga mbele. Usiruhusu fikra hasi zitawale maisha yako. Elewa kuwa fikra hasi utakuwa nazo tu, lakini baada ya kuwa focus kwenye hizo fikra hasi, chagua kuachana nazo na kupandikiza fikra chanya na kubali zitawale maisha yako. Usiruhusu fikra hasi kukusimamisha, na badala yake zitumie vizuri kuandaa mafanikio unayoyataka. Tabia ya pili ya kuacha ni kuahirisha au kuacha au kusimamisha malengo yako na ndoto zako. Tabia hasi ambayo unatakiwa kuacha mwaka 2020 ni kuchelewa au kuacha au kuahirisha kufanyia kazi malengo yako na ndoto zako. Hali hii inaitwa procrastinate au procrastination. Video yake hii hapa, link nimeweka chini ya description au unaweza kubonyeza hapa juu. Watu wengi wanachelewa au wanaacha au wanahairisha kufanyia kazi malengo na ndoto zao na kujipa moyo kuwa bado wana muda wa kutosha, kuliko kufanya kazi kwenye vitu ambavyo wanataka kufanikisha katika maisha. Wamechagua kuangalia TV, kucheza video games na kadhalika. Wamechagua kupoteza muda wao kuliko kufanyia kazi maisha wanayotaka ya mafanikio. Usiruhusu hii ikutokee wewe. Kama ukiacha au ukiahirisha kufanyia kazi malengo na ndoto ulizonazo, hauwezi kujua lini tena utapata nafasi ya kufanikisha tena hilo. Mimi nilikuwa na tabia hiyo. I was a great procrastinator. Nilikuwa na procrastinate sana kwenye kazi zangu, ila nilipigana na kuacha hali hiyo na tabia hiyo ya kuahirisha au kuacha au kuchelewesha kufanyia kazi malengo na ndoto nikopo nazo. Nikwambie tu kitu kuwa acha kusema siku nyingine. Hii imekuwa ni tabia ya watu wengi sana. Mtu anakuambia acha nikalale, nitafanya kazi siku nyingine au kesho au kesho kutwa. Acha hiyo tabia. Kuna kitu unataka kufanikisha au kukifanya, fanya sasa. Usisubiri, usiahirishe malengo au ndoto zako. C.S. Lewis anasema si kuwa we ni mzee sana ushindwe kuweka lengo lingine au kuota ndoto mpya. So acha kuahirisha au kuchelewesha au kushindwa kufanyia kazi malengo na ndoto ulizokuwa nazo. Muda ni huu, amka na anza kufanyia kazi malengo yako na ndoto ulizokuwa nazo.
Tabia tatu ya kuacha ni kutegemea kila kitu kitakuwa sawa. Huwezi kutegemea kila kitu kitakuwa sawa, hasa unapoanza au unapoanzisha kitu fulani, mambo yatakuwa magumu na hauhitaji kuwa sawa au kuwa kamili kufanikiwa. Chukulia mfano mimi na hii channel. Mimi sio YouTuber mzuri kuliko wengine na sijakamilika, nina mapungufu, ila naendelea kufanya kazi kwa bidii na kutengeneza content nzuri kwenye channel hii ambayo inaleta impact kwa watu. Ila naendelea kupiga hatua na kufanya kazi kwa bidii na kukuza na kuendelea na mimi na kuendeleza channel hii. Hauhitaji kuwa kamili, hauhitaji kuwa sawa kuanza. Kwa hiyo usiogope, kwa sababu ni kawaida kufanya makosa na kufeli katika maisha. Ufunguo wa hilo ni kujifunza kutoka kwenye makosa na kufeli, na siku zote usione kama kufeli ni kufeli tu, ila angalia kufeli kama mrejesho wa nini unatakiwa kufanya usifeli tena. Watu waliofanikiwa wanafanya makosa lakini hawakati tamaa. Wanajifunza kutoka kwenye makosa na kufeli kwao, wanajifunza na kuendelea kufanikisha malengo na ndoto zao. Tabia ya nne ya kuacha ni kufikiri kuwa unajua kila kitu. Hii ni tabia mbaya sana ambayo inazuia wengi kufanikisha malengo na ndoto walizokuwa nazo na kufikia mafanikio. Kufikiri unajua kila kitu. Angalia, kama unafikiri una kila kitu, hakuna kilichobaki wewe kujifunza. Kama haujifunzi, hausomi vitabu, hausomi article mbalimbali, haujifunzi ujuzi mpya, hauwezi kuendelea. Na kama hauwezi kuendelea, utakaa hivyo hivyo vile vile ulivyo kwa miaka inayokuja. Na ndio maana nataka ubadili tabia hiyo mwaka huu ujao, mwaka 2020. Kumbuka kuwa upo hapo muda huu katika maisha kwa sababu ya kile unachokijua, na kama bado hujafanikiwa na kama hauishi maisha ambayo unatamani kuishi sasa, hii inamaanisha kuwa kuna kitu ukijui, na ndio maana upo hapo ulipo. Kwa hiyo acha kujifanya na kufikiri unajua kila kitu. Siku zote kuwa na njia ya mafanikio na kuwa tayari kujifunza na kuendelea. Tabia ya tano ni kuwa focus kwenye vitu vingi kwa wakati mmoja. Nilishaikuwa na rafiki ambaye ana malengo mengi sana, alafu yote anataka kufanikisha kwa wakati mmoja. Hili ni kosa kubwa wengi wanafanya. Kuwa na malengo mengi ambayo yote yanahitaji umakini na ubunifu uweze kufanikisha yote. Mfano, tatizo linakuja pale unapojaribu kuandika huku unaongea kwa wakati huo huo. Je, unaweza kufanya hilo? Huwezi. Unapoongea lazima usimame kuandika, na unapoandika lazima utasimama kuongea. Hauwezi kuwa focus kwenye vitu viwili kwa wakati mmoja. So kama una malengo mengi, unachotakiwa ni kuwa focus kwenye malengo ambayo ni muhimu zaidi kwako kuliko kuwa focus kwenye malengo mengi ambayo yatakuchanganya na kushindwa kujua uanze lipi uache lipi. Tabia ya sita ya kuacha ni kupoteza muda mwingi kwenye shughuli zisizokuwa na muhimu. Ni muda kiasi gani unaweka kufanyia kazi malengo na ndoto zako? Au ni muda kiasi gani unatumia kwenye TV na mitandao ya kijamii? Majibu yako kwa hilo swali ndo yanasema kila kitu. Kama unataka kuishi maisha mafanikio, lazima uondoe tabia ya kupoteza muda. Usitegemee kucheza video game kwenye simu yako ndiyo kufanikiwa. Lazima ufanyie kazi malengo na ndoto zako kama unataka kupata mafanikio unayohitaji. Watu wanataka kufanikiwa ila hawatumii muda wao vizuri kwenye kutengeneza mafanikio wanayotaka, badala yake wanapoteza muda kwenye vitu visivyokuwa na muhimu. Imagine kama unatumia kuangalia TV au unatumia muda wa masaa mawili kucheza video games kwenye simu yako, ni mazuri gani unayoyapata kwenye shughuli hizo zisizokuwa na uzalishaji wowote? Unapoweka muda wako ndo kunasema kuhusu maisha yako. Kwa hiyo acha kupoteza muda na wekeza muda wako kwenye malengo na ndoto ulizokuwa nazo ambazo unataka kuzifanikisha. Wote tuna masaa 24 kwa siku, so tumia vizuri. Tabia ya saba ya kuacha ni kujaribu kumridhisha kila mtu. Bill Cosby anasema, sijui ufunguo wa mafanikio, lakini ufunguo wa kufeli ni kujaribu kumridhisha kila mtu. Kujaribu kumridhisha kila mtu hakuwezi kukusaidia kufanikisha unachokitaka. Lazima uwe focus katika malengo na ndoto zako na ujifunze kusema hapana panapohitajika. Kuwa mtu wa kuridhisha watu ni upotezaji wa muda. Hauwezi kuwa kila kitu kwa mtu. Lazima ujifunze kusema hapana na kuwa focus kwenye ya umuhimu. Tabia nane ni kuwa na watu hasi wanaokuzunguka. Kuna msemo unasema, you become who you spend the most time with.
Lakini pia kuna mwingine unasema, if you hang out with 9 broke people you're gonna be number 10. Kama ukijihusisha na watu 9 waliochoka, then wewe utakuwa ni wa 10. Unaitumia na yeye muda, kama ni rafiki yako, kama ni ndugu yako, anachangia sana wewe kufikiria hivyo ambavyo unavyofikiria na jinsi ambavyo unavyoishi. Kama unatumia muda wako na watu ambao wanaovuta sigara, kunywa pombe, then pia wewe utakuwa ni mmoja wao. Kuwa na watu au marafiki chanya ambao watakupa moyo wa kufanikisha mengi katika maisha, wa kukupa moyo wa kuweza kusukuma zaidi malengo na ndoto zako na kufikia mafanikio. Acha kutumia muda wako na watu hasi ambao muda wote wanacheza video games, wanalalamika, wana complain every day, every day, every day, watu ambao hawachukui hatua kwenye malengo yao na ndoto zao. Fikiria kuhusu hili. Kama ukijihusisha na watu ambao wamefanikiwa katika mazungumzo, then mazungumzo yenu yatakuwa tofauti na pale ambapo utapojihusisha na watu hasi au marafiki hasi. Ondoa tabia ya kujichanganya kwenye makundi ambayo si sahihi. Jichanganye na kutengeneza marafiki chanya na watu waliofanikiwa ambao watakusaidia kufikia mafanikio. Tabia 9 ya kuacha ni muda wote kulaumu na kutoa visingizio mbalimbali. Hii ni moja katika tabia za kuacha mwaka 2020 ili uweze kufanikisha malengo na ndoto ulizonazo. Nilishawahi kuzungukwa na watu wa aina hii, muda wote ni kulaumu na wengine wanatoa visingizio mbalimbali. Lazima ufanye majukumu yako na kutengeneza mabadiliko chanya katika maisha yako. Mara nyingi watu wa aina hii ukiwapa kazi, basi watakwambia oh, nilikuwa busy au sikupata muda wa kufanya, nimechoka and all that kind of stuff. Muda wote wana visingizio mbalimbali. So mwaka 2020 jaribu kuondoa tabia hii kama unayo, kwa sababu ni chanzo pia cha kuweza kutofanya kufikisha malengo na ndoto zako kutimia. Watu ambao wanalaumu wengine na kutoa visingizio mbalimbali, mafanikio kwao ni magumu sana kupata. Unajua kwa nini? Kwa sababu wameweka majukumu yao kwa watu wengine badala ya kuchukua majukumu yao na kuyafanyia kazi. Unaponyosha vidole kwa wengine, tambua kuwa vidole vyako vitatu vinakunyoshea pia wewe mwenyewe. So kama unataka kufanya mabadiliko chanya na kuishi maisha mafanikio, anza kwa kuchukua hatua na kufanyia kazi majukumu yako kwa ajili ya maisha yako. You need to take full responsibility for your life na usimlaumu mtu mwingine kwa kuleta visingizio mbalimbali. So kuanzia sasa, acha hiyo tabia na take responsibility for your life. Hizo ndo tabia 9 hasi za kuacha mwaka 2020 ili uweze kutimiza malengo na ndoto zako, na mwaka huo kuwa ni mwaka wenye mafanikio sana kwako. Endapo kama una tabia hizi, then ukijaribu na ukijitahidi kuondoa moja baada ya nyingine, I'm sure na kuhakikishia kuwa mwaka huu ambao unaofuata utakuwa na mabadiliko mengi sana katika maisha yako, right? So fanya hivyo. Share ujumbe huu kwa watu wengine, lakini pia niachie comment hapo chini, na kama umeipenda hii video then like, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe na bonyeza kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video kama hii.